Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mungu akikuahidi atatenda kwa wakati wake. Usife moyo, usichoke kungoja, usingoje, usichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu, usichoke kuamini kwamba Mungu atatenda. Katika kitabu cha Warumi 4, hii hadithi ni vizuri kikifungu weze kukisoma kwa kina sana. Wacha tuanzie mstari wa kwanza. Tuseme nini basi juu ya Abrahamu baba yetu? Kama Abrahamu alikuwa amefanywa mwadilifu kutokana na bidii yake, basi anacho kitu cha kujivunia mbele ya Mungu. Kwa maana maandiko matakatifu yasema, Abrahamu alimwamini Mungu, naye Mungu akamkubali kuwa mwaminifu. Abrahamu anatambulika sana katika Biblia na anasemekana kuwa yeye ndiye baba wa imani. Abrahamu ndiye baba wa imani yetu. Mungu alimwahidi Abrahamu kwamba kupitia kwa mkewe Sara atampatia mtoto wa kiume akiwa na umri wa miaka 86. Miaka 14 baadaye Abrahamu alikuwa bado anangoja. Alikuwa bado anangoja na kumtumainia huyu Mungu. Alikuwa bado hajakata tamaa. Imani yake ilikuwa bado haijafifia kabisa. Alikuwa bado anangoja. Tukisoma katika mstari wa 9, je, hiyo ni kwa wale walioathiriwa tu ama pia wale wasioathiriwa? Ni kwa wale okay, nilikuwa nataka kuanzia hapa kwa mstari wa, wachana na hapo kwanza. Hiyo inazungumza juu ya waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Nilikuwa nataka tuangazie kuanzia mstari wa 13. Mungu alimwahidi Abrahamu na wazawa wake kwamba ulimwengu ungekuwa mali yao. Ahadi hiyo haikufanywa kwa sababu Abrahamu alitii sheria, bali kwa kuwa aliamini, akakubaliwa kuwa mwadilifu. Maana kama watakaopewa hayo aliyoahidi Mungu ni wale tu wanaotii sheria, basi imani haina maana yoyote, nayo ahadi ya Mungu si kitu. Ikiwa eti Mungu atakuwa anawabariki ama kuwatimizia wale ambao wanatii sheria zote, wale ambao ni watakatifu, wale ambao kila kitu wanafanya jinsi inavyotakikana, basi mbona bado tunaambiwa kwamba tuwe na imani? Mbona tunasisitiza kwamba tuamini kwamba Mungu atatutendea? Haina maana yoyote, kama anavyosema Mtume Paulo kwamba si kwa sababu Abrahamu alitii sheria, bali ni kwa sababu ya imani yake. Kwa sababu kama ingekuwa kwamba Mungu anawatimizia ahadi wale tu wanaotii sheria, haingekuwa na maana sisi kuwa na imani. Imani haingekuwa na maana yoyote. Kusisitiza tu kwamba imani yetu ndo kila kitu. Nilikuwa pale nikikwambia kwamba Abrahamu ameahidiwa mtoto wa kiume na mkewe Sara. Miaka 14 baadaye bado anangoja, ameshafikisha umri wa miaka 100, lakini hajakata tamaa. Hajaacha kuamini, hajaacha kungoja kwa Mwenyezi Mungu, hajaacha kuamini kwamba ahadi ambayo Mungu aliahidi kwake itatimizwa. Katika mstari wa 19 inasema, alikuwa mzee wa karibu miaka 100, lakini imani yake haikufifia, ingawa alijua kwamba mwili wake ulikuwa kama umekufa, na pia mkewe Sara alikuwa tasa. Abrahamu hakuionea mashaka ile ahadi ya Mungu. Alipata nguvu kutokana na imani, akamtukuza Mungu. Hebu ona vile ambavyo kila kitu kiko against hii ahadi ya Mungu kwamba Abrahamu atapata mtoto. Kila kitu kinakwenda kinyume kimaumbile, na ameshakubali, anajua kwamba katika huu umri wa miaka 100 hii itakuwa ni ngumu. Ameshajua kwamba kimatibabu hata madaktari wanasema nini kuhusiana na mtu uwezo wake wa kupata mtoto akiwa na huu umri wangu, haiwezekani. Mwenyewe ni mdhaifu, mwenyewe ni mnyonge. Kibinadamu kwa roho yake anajua, na anajua, tunaambiwa kwamba alikuwa anajua. Lakini Abrahamu hakuionea mashaka ile ahadi ya Mungu. Hakuwa na shauku yoyote, hakuwa na wasiwasi wowote. Alipata nguvu kutokana na imani na bado akamtukuza Mungu. Miaka 14 baadaye, mtu amekuwa mzee, mke wake ni mzee, mwenye anashindwa Mungu aliniahidi mtoto, itakuwa namna gani? Lakini hakuwahi kuwa na shauku kama kusema, ai, huyu Mungu tangu aniambie niko miaka 86 mpaka saa hizi. Imani yake, tunaambiwa na Mtume Paulo kwamba imani yake bado ilikuwa iko imara kabisa. Alijua kwamba Mungu anaweza kuyatekeleza yale aliyoahidi. Huo ni mstari wa 21. Alijua kwamba Mungu anaweza kuyatekeleza yale aliyoahidi. Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba hutafifia kwa imani, hutakata tamaa, hutachoka kungoja, hutaanza kuangalia kando, hutaanza kutafuta mbinu zingine tofauti kuona kwamba hii ahadi ya Mungu hata kama aliniahidi haitawezekana, kwamba utaendelea kuwa mwadilifu, utaendelea kuwa na imani, utaendelea kungoja Mungu, utaendelea kungoja ahadi ambayo Mungu amekupatia, kama vile Abrahamu, kama inavyotuambia katika mstari wa 20 katika Warumi sura ya 4 mstari wa 20 kwamba Abrahamu hakuionea mashaka ile ahadi ya Mungu, alipata nguvu kutokana na imani akamtukuza Mungu. Kuwa na nguvu katika imani yako, mtukuze Mwenyezi Mungu. Baadaye utasema, Mungu nilikungoja na mwishowe ulifika. Mungu nilingoja ahadi yako na mwishowe ulitimiza. Jina lako litukuzwe.